Ni mwezi mmoja tu tangu Rose Adhiambo Otieno kusafiri hadi nchi ya Saudi Arabia kusaka maisha ili kuwasitiri wanawe na familia yake. Licha ya furaha ambayo haijadumu hata mwezi, familia ya Rose inayoishi Mwondoni, Kisauni, kaunti ya Mombasa imejawa na simanzi tangu kupokea ripoti za kufariki kwa Rose tarehe 7 mwezi uliopita. Hofu na tashwishi kuhusu kilichopelekea kifo cha Rose zikijaa familia ya mwenda zake baada ya kugunduliwa kwa majeraha yanayoashiria mvutano kati ya Rose na watu wasiojulikana kabla ya kukumbana na kifo chake.
Sister yangu ako na mascars huku, ni kama alikuwa na struggle nao watu. Unaona? Hapa kulikuwa kunatoka damu tukimwangalia jana alivyotolewa. Unaona? Mguu kulikuwa na some, yani ni kama there was a war walikuwa na struggle. But walikuwa wananiambia kwamba ati alianguka chini. Sio alikuwa na kifafa. Medical report ni za urongo. They give me fake medical report. Na niliomba medical report kwa kina Jamal. They didn't give me. Nilimpigia Jamal mwenyewe nikamwambia please nataka medical report ya mtoto ila akitoka Kenya hakuna. Aliniambia siku ati alikuwa na kifafa. Kifafa bana. This is our third born. Hakuna siku amekuwa na kifafa hata moja.
Taarifa za Rose kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi zilimfikia mumewe kwa mshtuko na haikuchukua muda kabla ya kufahamu kuwa mkewe alikuwa tayari kashaaga dunia.
Nikapigwa asubuhi nikaambiwa sister nini your wife yuko hospitali ICU. Then hapo nikashtuka sasa. Nikauliza nani ananipigia simu kwanza, akaniambia ni daktari. Nikashindwa mbona ni daktari ananipigia simu na si agent, maana ndo ataka na mtu wa kwanza awe amejua. Then sasa ndio ikaanza kutafuta na hizo connections sasa, kwenda kwa agent wa hapa, kutafuta usaidizi hapa na kule, kupata mpaka sasa so far ndio hivyo ameletwa amefariki.
Government of Kenya should take this thing very, very serious. Kenyans are still dying. I remember nikiripoti kesi ya dadangu Foreign Affairs siku ya kwanza, I was shocked nikiambiwa na somebody at the gate akaniambia sasa ni saa 4 dakika 10. It's like around sijui 20 Kenyans wamefariki from morning to saizi. So I was shocked. What is this?
Familia pia ina shauku za kuwa huenda Rose alitolewa baadhi ya viungo vya mwili, ila kulingana na shirika la haki za kibinadamu ni jambo ambalo halijathibitishwa kwani upasuaji wa maiti haukufanywa kabla ya mazishi.
Na vitu vingi pia vimekuwa vikisema, maana daktari alikuwa akinipressure na kuwa tufanye haraka sababu kuna donation of organs, lakini hawezi fanya hivyo mpaka wapate ruksa kutoka kwa the other side of the family. Sasa sisi kwa tumekataa hiyo, hatukuwa kukubali, lakini akana ni pressure hivyo, nikamwambia nyinyi just ni tulieni, tutaambia vile kutaenda, acha niongee nao wazazi. Lakini unfortunately vile kati tunaenda kumaliza kujua kama ni yeye yuko kule, kapigiwa simu ghafla, tukaambiwa bwana mashine zimekuwa shut down na mke wako amefariki, so wewe arrange vile utapokea mwili.
Ningelipenda kuomba Wakenya kwamba kunapotokezea issues kama hizi, kitu kikubwa ambacho watu tunapigania sisi ni kuweza kupata evidence, the tangible evidence ya kile ambacho kinazungumzwa, kwa sababu hii itatusaidia sisi kama maagent kuweza kudili na yule agent ama kama association kuweza kudili na yule agent ambaye amesafirisha ule Mkenya na ambaye amekwenda labda kudhulumiwa haki yake kule.
Rose amezikwa wiki chache baada ya kifo chake kilichoripotiwa Juni 7 mwaka huu.